HIGUAIN Media, burudani kwa wote.
Amani. Ni matumaini yetu kwamba siku ya leo ni siku ile ambayo tulikubaliana kuwepo hapa. Ni baada ya purukushani nyingi za uchaguzi. Niwashukuru kwa ushindi ambao mliupata, lakini pia niwashukuru kwa muda wenu ambao mliuvumilia. Na leo itakuwa ni siku nzuri ya kukabidhiana ili kazi iendelee. Michezo, nimkaribishe mwenyekiti wa kambi kwa ajili ya yaliyo mbele yetu. Karibu.
Asante. Michezo, amani.
Amani, Michezo.
Ni matumaini yangu kwamba sote tuko salama. Kwanza tumshukuru Mungu kwa kuwa ametuwezesha kufika siku ya leo. Leo hatuna mambo mengi kwa sababu mengi yalishafanyika. Leo tumekuja kwa ajili ya kukamilisha na kuwapokea nyinyi kamati mpya ya shirikisho kwenye ofisi zenu, ikiwemo pia kuwakabidhi ofisi na mambo mengine ya ofisini zikiwemo nyaraka. Kwanza nawapongeza wote kwa kuaminiwa na jamii, haswa jamii ya wanasoka, na kuwapigia kura. Msijione wanyonge, nyinyi ni watu muhimu sana, kwa sababu ukiona umeaminiwa ni kwamba huwa watu wanakuwa wamekusoma, na sio siku ya tukio, hapana.
Maisha yako,
Yaani wanakuwa wamekusoma muda mrefu. Hivyo basi tunatarajia kuwa na matunda ambayo yatatokana na utendaji kazi wenu, matunda mazuri haswa kwenye kitengo cha mpira wa miguu kambini. Nina matumaini yangu kwamba wote tumetimia. Tuangalie namna mlivyoitikia. Tuanze na mwenyekiti mkuu, kama yupo ananyosha kidole. Makamu mwenyekiti wa kwanza,
Asante.
Makamu mwenyekiti wa pili, katibu mkuu,
Naibu msaidizi, mhasibu.
katibu msaidizi, mhasibu.
Asante.
Asante. Wote tumetimia. Hii ni kamati sasa, kamati kuu ya shirikisho. Na baada ya kamati kuu, kabla tujaenda kwenye makabidhiano, nitamke haya. Baada ya kamati kuu kuna kamati zingine ndogo ndogo ambazo zimeunda shirikisho. Tuna kamati ya nidhamu,
Kamati ya marifari.
tuna kamati ya marefari, lakini pia tuna kamati ya makamisa. Hawa wote ni na protocol. Yeah. Hawa wote ni vitengo ambavyo vinaunda kamati ya shirikisho kwa ujumla.
Kamati ya shirikisho.
Na hivi vitengo ni vitengo vidogo vidogo ambavyo viko chini yenu. Tuna imani ya kwamba sisi tulifanya uchaguzi wa kamati kuu ambayo ni kamati mama ya shirikisho. Hivi vitengo vingine kuwepo vinasimamiwa na kamati kuu. Tunaelewana? Hivi vitengo vingine ili viwepo vinasimamiwa na kamati kuu. Kwa hiyo nyinyi baada ya kuwakabidhi mtaangalia, je, hizi kamati ambazo zingine ni ndogo ndogo tunaweza kuziacha hivi zilivyo au tunaweka zingine au tunaboresha kwa zile ambazo zilikuwepo ili mambo yawe sawa. Mkiona kwamba ni vizuri zikabaki zilivyo, ni maamuzi yenu. Mkiona kwamba tunafanya tu maboresho, ni maamuzi yenu pia. Lakini kwenye hizi kamati hatufanyi uchaguzi. Hapana, tuna appoint. Yaani tunateua, sawa?
Tunateua
Nyinyi ndio mnao wajibu wa kufanyeje? Wa kuteua. Lakini tulipendekeza wakati tunamaliza uchaguzi pale kwamba hizi kamati zingine muwape nafasi wale ambao ni baadhi ya wale ambao mlikuwa pamoja kwenye kugombea hizi nafasi ambazo nyinyi mlizipata.
na
Kama mnaona kuna watu muhimu ndani yao,
Na kama mtaona ni vyema
mkiona ni vyema huyu mtu anapaswa kuwa kwenye baadhi ya hizi kamati, ni nyinyi mtakaa muangalie tufanye nini. Lakini pia tunaomba ushirikiano wenu. Hatutarajii tena kuona watu wanaanza
kujengu
kufanya kazi wao binafsi na wengine kuanza kujengua. Hapana. Nyinyi tunawaamini na nyinyi ni wanasoka. Kila mtu kwa majukumu yake, sawa, aajibike. Kama we ni mfanyakazi wa shirika fulani, usije ukalaumu, maana hawataacha majukumu yako yaache kutekelezeka kwa sababu wewe haupo. Hapana. Hii sekta ya michezo ni sekta nyeti kwa sababu inajumuisha mambo yote ya kimichezo, haswa mpira wa miguu ambao kwa sasa tunaona uko kipaumbele kwenye michezo. Lazima muwatendee majukumu waliowateua nyinyi. Sasa we kama haupo ni vema majukumu yako ukamwachia mwenzako ili mambo yasisimame. Na usilalamike kwamba kwa sababu gani huyu alifanya haya kwa niaba yangu na wakati mimi sipo. Hapana. Hatufanyi hivyo, hatutendi hivyo. Lakini pia kuna mambo ya vikao yanatakiwa yawe yanaendelea kabla jambo halijatekelezeka. Tunaomba muwe mnashirikiana kwa vikao. Wasiwe watu wawili au watatu wanakaa kikao cha chemba afu wanakuja na maamuzi wengine hawajui. Hapo tutaenda ndivyo isivyo, na ndo itaanza malumbano. Hatupendi malumbano, tunapenda muwe na upendo na umoja kwenye kamati yenu. Asije mtu wa kuwatenganisha. Na msiwe watu wa kuwa mnasikia sikia maneno kutoka nje, maana watawaambia mengi, huyu yuko hivi. Kuliko mfanye kazi mnakuja kupigana vita nyinyi kwa nyinyi, haitapendeza. Nyinyi mmeshakuwa kitu kimoja, inabidi mshirikiane. Msianze tena kamati yenu mnaanza upinzani, watu tutawashangaa. Muwe kitu kimoja, mshirikiane kwa kila jambo. Nafikiri kwa machache hayo, niombe tuende moja kwa moja kwa kipengele ambacho kimetuleta kwa siku ya leo, ambacho kinahusiana na makabidhiano. Lakini kabla hatujaingia kwenye makabidhiano rasmi, hapa tumeandaa nyaraka za nyinyi kuwaweka hapa. Hauwezi ukaingia tu kiholela holela kwamba mimi nimechaguliwa sasa na yeye, hapana. Kuna nyaraka hapa ambazo kila mmoja wenu atapewa na atatusaidia. Ni kama kakiapo fulani. Ni kama kakiapo fulani. Na kiapo hiki kila mmoja atasimama, na baada ya kusimama na kutamka haya maneno, kama atakuwa amekubaliana nayo atatusainia. Sawa? Tunaenda na mmoja mmoja.
tuwagawie ili kila mmoja awe anapitia ili asimame. Ziko mbili ndio. Utasoma maana ya moja ya kwako, moja ya kwetu.
Mbili mbili. Ngoja kwanza tuangalie zinatofautiana. Yeah. Hapana. Angalia 8. 8, 8 nyingine, angalia huko.
Nane wapi? Ninaahidi, ninaahidi.
Sasa hii ni moja. Tuone hiyo 9 hapo.
Tofauti huko hapo.
Mimi niko naangalia. Mimi niko naangalia tuone. Basi huyu mpe huyu tu. Mupe makamu wa kwanza. Tutatafuta nyingine, makamu wa pili. Aya, leta na hiyo nyingine, mpe katibu mkuu. Katibu, naibu katibu. Alafu 2. Mhasibu.
Ndio basi.
Okay. Samahani, nawezekana hapo kuna karatasi sio ya kwako. Samahani, tuone. Yeah. Kwako ni hizi hapo.
Tofauti
Kwenye namba. Kuna namba hapo za nani za katiba. Kuna namba za majukumu ya kila mmoja hapo za katiba.
tofauti iko wapi?
Hizi hapo. Na pointi namba 7. Pointi namba 7. Kwa hiyo hapo kuna vipengele na kwenye kipengele namba 7 kinaainisha majukumu ya kila mmoja kwa nafasi yake. Hatukuweza kuyaainisha maana ni mengi.
Ndio.
Lakini ukisoma hicho kipengele sawa, utakuta kila mmoja na majukumu yake pale kwenye ile katiba ya 2020 iliyofanyiwa marekebisho 2023. Ya. Kwa hiyo tunaweza tukaanza. Mmoja mmoja, tunaanza, yani tunaenda mwenyekiti mkuu, tunaenda msaidizi wa kwanza, wa pili, hivyo hivyo.
Msaidizi wa kwanza
Alafu baada ya kulizika atatuandikia. Yeah.
Mimi jicho lina shida na kufungua hapo itakuwa shida. Ikiwa nitaruhusiwa ni wash torch.
Kufungua wapi?
haina shida,
Washa tu. Washa tu. Mna shida.
hivyo afadhali.
Nitajaribu.
Wende tu pole pole. Anzie kwa
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kambi ya wakimbizi ya Nyarugusu, ofisi ya Bodi Kuu ya Michezo. Mawasiliano namba iko hapo na email. Kiapo cha Kamati Kuu ya Shirikisho la Mpira wa Miguu kambini Nyarugusu. Wazifa mwenyekiti mkuu wa chama Abbey Mayele Kinua. Nimeapa kwamba nitakuwa mwaminifu, mwadilifu katika kutekeleza na kusimamia kazi zote za kamati ya shirikisho la mpira wa miguu na nitawatumikia wanasoka kwa kuzingatia katiba ya shirikisho la soka kambini. Pili, ninaahidi kwamba nitatetea na kulinda katiba kwa muda wote wa uongozi wangu. Tatu, ninaahidi kwamba nitashirikiana na serikali, MOA, shirika la IRC, kitengo cha vijana na maendeleo na uongozi wa kambi pia. Nne, ninaahidi kwamba nitasimamia kamati na wadau wa soka bila malipo isipokuwa kwa maslahi ya wanasoka na si kwa maslahi yangu binafsi. Tano, ninaahidi kwamba nitamwajibisha mwanakamati, mwanasoka atakayeenda kinyume na katiba bila kujali utaifa, kabila, dini wala rangi ya mwanachama. Sita,
kusanya hizo zote kwanza.
ninaahidi kwamba nitapokea ushauri kutoka kwa watu mbalimbali, haswa kwa kufanya jumuiya yetu isonge mbele zaidi. Saba, ninaahidi kwamba nitafanya majukumu yangu yaliyomo kwenye katiba ya mchezo kambini ya 2020 iliyofanyiwa marekebisho 2023 sura ya 7 ibara ya 7 Bila kuvuka mipaka.
Bali yaka. Mwanabale kwenye kipengele cha 5.
Kipaumbele changu kitakuwa haki na kuwajibishwa haswa kwa kujiuzuru au kuondolewa, kusimamishwa kwenye uongozi pale nitakapoenda kinyume na katiba pamoja na maelekezo ya uongozi wa MOA, bodi kuu, uongozi wa kambi pamoja na mashirika mengine.
Mwanakamati.
Ee Mungu nisaidie.
Ni msaidizi. Mwenyekiti msaidizi.
Asante.
Nimekubali hichi.
Nimekubali hicho. Basi andika hapo tusainie.
Mtu ana kalamu?
Sume hii hapa. Ya, huyo. Mpe huyo.
Kile limejiweka kamba hapa. Limejiweka kamba shingoni.
Hakuna kama jina tena hapo hapo.
Hiyo yako ni 9, ibara namba 9.
8.
Huyu 8.
9 yule, huyu 10, katibu mkuu.
10.
Leo ni tarehe 11.
11.
12
Tutapiga muhuri wetu au washiriki.
wetu.
Mumo mwako hamna tampo. Tampo. Sina tampo hapo.
Subiri, tutafanya baadaye.
Imebaki pale, labda tuombe ile ya
Tutafanya baadaye.
Karibu.
Asante. Yuko kwenye ofisi vile.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kambi ya Wakimbizi ya Nyarugusu, Ofisi ya Bodi Kuu ya Michezo. Mawasiliano 71 066 47 35. Email bodi kuu michezo kambini gmail.com. Kiapo cha Kamati Kuu ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Kambini Nyarugusu. Wadhifa wangu ni mwenyekiti makamu wa kwanza. Mimi Ndikumukiza Joseph Amos. Ninaapa kwamba nitakuwa mwaminifu, mwadilifu katika kutekeleza na kusimamia kazi zote za kamati ya Shirikisho la Mpira wa Miguu na nitawatumikia wanasoka kwa kuzingatia katiba ya Shirikisho la Soka Kambini. Ninaahidi kwamba nitatetea na kuilinda katiba kwa muda wote wa uongozi wangu. Ninaahidi kwamba nitashirikiana na serikali kwa maana ya MOHA, shirika la IRC, kitengo cha vijana na maendeleo na uongozi wa kambi. Pia ninaahidi kwamba nitasimamia kamati na wadau wa soka bila malipo isipokuwa kwa maslahi ya wanasoka na si kwa maslahi yangu binafsi. Naahidi kwamba nitamwajibisha mwanasoka atakayeenda kinyume na katiba bila kujali utaifa, kabila, dini wala rangi ya mwanachama. Ninaahidi kwamba nitapokea ushauri kutoka kwa watu mbalimbali Haswa kwa kufanya jumuiya yetu isonge mbele zaidi. Ninaahidi kwamba nitafanya majukumu yangu yaliyomo kwenye katiba ya Mzecho kambini ya michezo kambini ya mwaka 2020 iliyofanyiwa marekebisho 2023 sura ya 7 ibara ya 8 bila kuvuka mipaka.
Ya michezo.
Kipaumbele changu kitakuwa haki na usawa kwa wanamichezo wote. Ninaahidi kwamba sitajibinafsisha mali za kundi au kuzitumia kinyume na utaratibu wa kamati. Ninaahidi kwamba nitakuwa tayari kuwajibisha haswa kwa kujihudhuru au kuondolewa, kusimamishwa kwenye uongozi pale nitakapoenda kinyume na katiba pamoja na maelekezo ya uongozi wa MOHA, bodi kuu, uongozi wa kambi pamoja na mashirika mengine. E Mungu nisaidie. Jina langu Ndikumukiza Joseph Amosis, nitasaini baadaye. Bodi kuu ya michezo. Asante.
Are you ready?
Mimi nina cha kuzungumza kwenye kiapo changu. Mpaka sasa hivi sina katiba ya uongozi, lakini naona kwenye kiapo changu kuna maelekezo ya katiba na mambo mengine.
Ambavyo nyinyi wenyewe mlifanyia marekebisho mwaka 2023, ndio tumevinukuu tukaviandika hapo kwamba wewe kama kiongozi kwa nafasi yako ya makamu mwenyekiti, ya katibu, ya mwenyekiti mkuu, majukumu yako yanatakiwa yawe hapa, sawa? Wewe unaanzia hapa unaishia hapa, usivuke nini? Usivuke mipaka ya majukumu yako. Ndio tumeainisha hapo. Kwa hiyo nyinyi mtaenda kusoma, maana kila mtu majukumu yake yako kwenye katiba, sawa?
Kwa hiyo
Tunaendelea
sasa zamani kwanza huyu changamoto yake ni kwamba anahitaji kwanza aione hayo majukumu ndipo asaini,
sasa. Hapa kuna mambo mengine. GRS wanasema wanataka waondoke, tunatakiwa tumalize halafu waondoke, tukae nao ili waweze kuondoka. Maana wanasema
Hakuna mtu mwingine ambaye ana katiba.
Katiba tumesema hivi watu wasome hizo katiba ile iliyopo nyumbani tuitoe kwenye mashine kesho, na kila mtu apate kitabu cha katiba.
Basi samahani, niongee kitu kimoja. Nafikiri mimi ndio nilikuwa nazungumza. Kiongozi, hatukuchaguliwa na jamii ili niseme kwamba labda tuje kuwa wasumbufu au tuwe mzigo kwenye ofisi ambayo inashirikiana mara moja na bodi ya michezo. Kitu cha kwanza, sheria, katiba hii ambayo sijawahi kuona maboresho yake, ila katiba ambayo nilipitia kidogo ni hiyo ya 2020 ambayo nani yake ukiangalia, kisema ule ukweli, naomba nifunge simu, haielekezi majukumu ya wanakamati wengine isipokuwa mwenyekiti mkuu wa shirikisho. Ndio maana mimi nilisita kusoma kwa sababu ile katiba niliipitia, nilisoma japo sikuchukua muda mrefu, lakini
sio ile iliyorekebishwa, ile ya kwanza,
sasa hiyo iliyorekebishwa ile waliweka, na ndio maana hapa vipengele vimetofautiana. Kama unaona kwako hapo ni sura ya 7 ibara ya 8 ndio majukumu yako yapo.
Ndio sawa.
Mwenyekiti mkuu ni ibara ya 7, ni sura ya 7 ibara ya 8 ya 7.
sura ya 7 ibara ya 7, katibu mkuu ibara ya 9,
Katibu mkuu ni ibara ya 9.
Ya 10.
Ya 10? Ya msaidizi.
msaidizi wa pili,
Msaidizi ndio ibara ya 9. Katibu mkuu ni ibara ya 10 ndio yapo majukumu yake.
mhasibu ibara ya 11,
Mhasibu msaidizi naibu wa
Naibu
naibu katibu 11,
katibu ibara ya 11 ndio majukumu yake yameainishwa pale.
mhasibu 12.
Mhasibu 12 ndio majukumu yake yameainishwa pale. Washauri ibara ya 13 hii hapa, sawa. Mtakapopata washauri pia tutawaletea hiyo isome, maana washauri pia ni sehemu ya kamati kuu. Kwa hiyo ndo hayo majukumu ya kila nafasi.
Mimi kiongozi, samahani kidogo.
Ndio.
Mimi nilitaka niongezee jinsi amesema hapo mwenyekiti. Mimi nilijaribu kuiona hiyo katiba ya 2023.
23.
Iko sawa na hiyo ambayo anasema. Hakuna majukumu tofauti na mwenyekiti mkuu. Kwa mfano mimi hapa sina jukumu yoyote hapa ofisini. Yaani mimi nafanya kazi ofisini kama hawa wawili hawapo. Ndio inasema, ndio ambacho nilisoma hapa. Na hicho ambacho anasema ni sawa sawa tu na ile ambayo nilisoma 2020 na 2023.
Hapana, sio sawa sawa. Mimi mwenyewe ndio ninayo ofisini hiyo ya 2023.
Hakuna mtu ambaye ana katiba hapa.
Kwenye simu ipo. Mnayo kwenye simu?
Angalia kama unayo kwenye simu.
Nilipiga picha baadhi ya vipengele.
Isome.
Angalia hivyo vipengele.
Zuiliwa au kujiuzuru. Anachukua wadhifa mwenyekiti mkuu kama acting au interim. Anapokea maelekezo mengine kutoka kwa mwenyekiti mkuu kadri atakavyopangiwa na kutekeleza kwa kuboresha michezo.
Basi.
Ndio ile ya marekebisho 2023.
Ndio, hatuna kazi.
Hapo sasa ndo kuna pointi yangu. Mwenyekiti mkuu yupo na mimi nipo.
Wadhifa mwenyekiti mkuu anaratibu shughuli zote za shirikisho michezo, anasimamia na kuangalia viongozi wote wa shirikisho, yaani wanachama, anaitisha vikao vya dharura, anasaini yeye pamoja na katibu mkuu barua na nyaraka zote za kiutawala, anapokea misaada yote inayotoka kwa wafadhili mbalimbali wa shirika, anaruhusiwa kuitisha kikao cha kutoa taarifa ya mwisho wa muhula wa kamati ya shirikisho, lakini hawezi kusimamia vikao vya uchaguzi.
Sawa. Sawa.
Baada ya muhula kufika mwisho, anakabidhi madaraka kwenye uongozi mpya wa shirikisho uliochaguliwa kulingana na mpangilio wa kamati ya uchaguzi.
Sawa.
Anaitisha kikao cha mkutano mkuu Baraza Kuu la Michezo kila baada ya miezi mitatu na kutoa ripoti ya shughuli zote zilizofanyika pamoja na ripoti ya mali zote za shirikisho, pesa, vifaa, idadi ya timu, idadi ya wachezaji, hata kama kuna ligi inayoendelea.
Sawa.
Yeye peke yake anatunza na kusimamia muhuri wa shirikisho. Ana mamlaka ya kuteua kamati zote za shirikisho isipokuwa kamati ya marefari. Ni mwakilishi wa michezo ya ndani na nje ya kambi. Anagawa majukumu mengine ya kiutendaji kazi kwa wanamemba wa kamati kuu. Huyo ni mwenyekiti mkuu. Mwenyekiti makamu wa pili anachukua wadhifa mwenyekiti mkuu au mwenyekiti makamu wa kwanza ikiwa wote hawapo, kuzuiliwa, kujiuzuru kikazi.
Sawa.
Anapokea maelekezo ya kiutendaji kazi kutoka kwa mwenyekiti mkuu. Ya kwake ameisha.
Katibu mkuu.
Katibu mkuu anashughulika na kuandika au kunakili barua zote za mawasiliano ya APREN. Anatoa mrejesho feedback za vikao vyote na kutunza kumbukumbu. Anasaini uteuzi designation sambamba na mwenyekiti wa marefari. Anakusanya na kuchunguza ripoti zote za shirikisho. Naishia hapo. Katibu makamu anachukua wadhifa wa katibu mkuu ikiwa hayupo, amezuiliwa au amejiuzuru. Anafanya shughuli zingine atakazopangiwa ofisini. Mhasibu anahifadhi mali zote za shirikisho. Anashikilia daftari ya shirikisho kwa kunakili vinavyoingia na kutoka. Utoaji wa pesa na vifaa lazima vitolewe chini ya uangalizi wa wajumbe na usimamizi wa mwenyekiti mkuu, katibu mkuu na mwenyekiti makamu wa pili. Anahusika na utoaji kiinua mgongo kwa wanamemba wa shirikisho. Anapokea misaada itokayo nje, shirika, wafadhili na kadhalika. Anashirikiana na mwenyekiti mkuu wa shirikisho.
Sawa. Basi kwa ninavyoelewa, wenye majukumu hapo ya kutambulika vizuri ni mwenyekiti mkuu, katibu mkuu na mhasibu. Sawa. Sasa sisi hapa kwa siku ya leo hatupo kujadili majukumu, kwa sababu hizi katiba zote mbili 2020 na kurekebishwa 2023, nyinyi wanasoka ndio mlihusika. Sisi tuliletewa nakala, sawa, Na kama kuna itilafu, wanaotakiwa kuamua kwamba ipitiwe tena ni mkutano mkuu ambao mtauandaa nyinyi ili kupangilia majukumu vizuri na wahusika ambao ni wanamichezo wale wa kamati wa mkutano mkuu ndo wataamua, sawa. Lakini ni baada ya nyinyi kukaa kama kamati kuu na kuona kwamba majukumu hayajagawanyika vizuri, tuyagaweje? Na baada ya kukubaliana nyinyi ndo muitishe sasa mkutano mkuu. Mkutano mkuu uidhinishe na uamue kile ambacho nyinyi mmefanyaje, mmekipendekeza. Lakini sisi hapa hatuna cha kujadili kwa kuhusiana na hayo majukumu, kwa sababu wanasoka, wana michezo, wadau, nyinyi wenyewe ndio mlifanyia hayo marekebisho. Sasa sisi hapa ambao ni washauri wakuu na ni bodi, hatuwezi tukaingilia hayo masuala. Kwa hiyo wewe kwa kipindi hiki utaendelea kutekeleza yale ambayo yameainishwa pale, lakini kama mtakuwa mmefanyaje, mmebadilisha, sura hazitabadilika, ibara hazitabadilika, bali kitakachobadilika ni maandishi. Hiki kiapo kitabaki vile vile, kwa sababu kutakuwa ni kureview majukumu ya wanakamati wa shirikisho. Maana yake kureview, watareview kwa vile vipengele. Kama ni kuongeza, wataongeza majukumu. Kama ni kupunguza, watapunguza majukumu, lakini vipengele vitabaki vilivyo.
Huko pia
Kwa hiyo ni hivyo, niseme hivyo, hilo sio jukumu letu.
Yes.
Sisi jukumu letu hapa nyinyi ni kuwasimika na kuwaapisha, lakini pia na kuwakabidhi ofisi. Vingine nyinyi mtakaa muboreshe pale ambapo kuna mapungufu, muwaite hiyo Assemblée Generale iweze kujaji pale ambapo mmeweka mapendekezo nyinyi kama kamati kuu. Nafikiri ni hivyo.
Sawa. Ila tafadhali kiongozi, kwa kweli katiba tumesoma,
Samahani kidogo. Halo? Poa.
ajapo aliyebebesha, lakini naenda kuona majukumu yote umeachiwa tu kiongozi mwenyewe. Kama wengine wawili watatu hawana majukumu yoyote ile. Labda ningeomba sababu ile tena inaweza ikavunjwa kwa haraka haraka kama ulivyosema, labda niombe mwenyekiti au kiongozi, mzigo mwingi umeubeba, ningetamani labda ujaribu kugawanya majukumu kwa wengine, ile mzigo wako huo mzigo uwe kidogo mwepesi. Umechukua mzigo mwingi, walipatia majukumu karibuni yote na nafasi zote. Sijui waliotunga hizo sheria waliwaza aje, walipendelea nini hapo? Huyu ana kazi ofisini, huyu ana kazi ofisini, huyu ana kazi ofisini, kazi zote umepewa wewe. Kindani ndani ningekuomba jaribu kukata kulipunguzia wengine majukumu, wapewa wengine hao, ili kazi iende sawa. Michezo hii ni ombi langu kwa mwenyekiti.
Amani.
Nafikiria michezo kama alivyoongea mwenyekiti wa kambi kwamba la kuchakachua katiba huwa inaomba muda, si swala la kuropoka tu hivi watu waanze kuchakachua katiba.
Amani.
Fikiria kulikuwa wana michezo wengi waliotengeneza hiyo katiba, na kama unavyoongea, hilo ni swala litabaki kama kamati ya chama na tutagawa kabisa majukumu. Hata na mimi siwezi kubali kubeba majukumu yote mwenyewe, hapana. Na nina wasaidizi wawili kwanza, kuna makatibu wawili. Sasa kwa nini nilimbikize mizigo mimi? Cha msingi ni kwamba kama alivyoongea Likambi kwamba japokuwa unafanya kazi sehemu nyingine, lakini majukumu utakayopewa na yenyewe ufanyie kazi. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba mbele ya bodi kwamba nitagawa majukumu kwa kila mmoja mwanakamati na tutaenda vizuri, niwaondoe hiyo wasiwasi. Asante. Michezo.
Amani.
Amani. Basi amani.
Samahani. Michezo. Mimi niwe na ushauri. Kuna neno ambalo mwenyekiti wa kambi amelisema Tukiliangalia kwa mbali ni neno nzuri muhimu na ambalo ni ujenzi wa msingi wa hiki. Na naambiaga watu, mimi ndo wenu wa karibu mimi, eh? Mimi ndo wenu wa karibu. Amesema hivi, hiki kiapo hakitoathiriwa na mabadiliko ya katiba, hakitoathiriwa, kitabaki kiapo kile ulichokiapa, na mkikaa no turekebishe, mnaweza mkaitengeneza mwongozo. Sisi pale ofisini kwetu tunapewaga maelekezo, alafu ukiambiwa unaambiwa maelekezo ya mkuu wa kambi hayajadiliwi, lakini ukiangalia kwenye sheria ya mkimbizi hayapo. Na maanisha mnaweza mkatengeneza sheria ndogo ndogo kwenye ofisi yenu ambazo zinabeba makamu wa kwanza anafanya hiki na hiki na hiki na hiki chini ya mwongozo huu. Mwongozo unaisaidia katiba kuwa na nguvu. Mwongozo unaisaidia katiba kuwa na nguvu. Katiba itabaki kama katiba, lakini mwongozo unakusaidieni ninyi kwa ajili ya uboreshaji wa utendaji kazi. Sio kila siku mwenyekiti mkuu atakuwepo, sio kila siku mwenyekiti makamu wa kwanza atakuwepo. Siku zingine unafanya kazi kulingana na kile ambacho kinakugadi wewe. Amesema unaposaini hii, unasaini kile kilichopo kwenye katiba. Leo mkiamua tuitishe mkutano mkuu wa wadau wa soka turekebishe, hatutorekebisha ibara, hatutorekebisha kifungu, tunarekebisha mzigo uliopo kwenye ile ibara na kile kifungu. Kifungu kinabaki kile, ibara inabaki ile, ule mzigo ulioko pale, ile maana ya iliyoko pale inarekebishwa, inabaki hivi hivi ilivyokuwa kwenye hiki kiapo. Asante.
Basi sawa, tuendelee jamani. Tuendelee kwa sababu muda hauruhusu.
Asante. Basi tushukuru, na nimshukuru pia kwa mwenyekiti wangu na nashukuru sana, lakini pia wasiwasi wetu sio kwamba labda atatunyima haki wala nafasi mwenyekiti wetu, lakini hiki ni kiapo, lakini pia katiba ni lazima iheshimiwe, kwa sababu hii ni michezo, lakini ni taasisi.
Tutaenda vizuri.
Kesho kesho kutwa mimi nitatoka au mwenyekiti atatoka, atakuwa na yeye mdau kama wadau wengine, kwa sababu ndio maana namaanisha kwamba kile tunachoweza kukirekebisha au ambacho automatically kila mtu anakiona kwamba hakiko sawa ni faida kwangu na ni faida kwake pia, kwa sababu hii ni dhamana. Ofisi huenda siku moja tutaziacha na sisi tutaendelea kuwa wadau wa michezo kama ilivyo. Kwa hiyo mimi nishukuru sana, lakini pia tutaongea taratibu kwa heshima na taazima na mwenyekiti wetu. Tutaona namna ambavyo muda utaruhusu na nafasi, ili kile ambacho hakiko sawa kwa faida yetu kama ofisi sisi wote kiwekwe vizuri, kitengenezwe bila changamoto yoyote. Nafikiri wenzangu mnanielewa vizuri. Tutaenda vizuri, haina shida. Asanteni.
Hamna shida, hamna shida. Mi kitu ambacho ninakishukuru.
Itakuwa vizuri sana.
Mi kitu ambacho ninakishukuru yani ni kwamba haya yani mmeyaona nyinyi kamati.
Tutagawa majukumu.
Unaona? Na mkiona nyinyi ni kwa faida ya wanamichezo.
Yes.
Ingekuwa ni mbaya wangeona wanamichezo huku, labda wangekuja kuambia nyinyi msingeweza kuwaelewa, lakini kwa sababu nyinyi wenyewe mmeelewa, ni faida kwa wanamichezo. Kwa hiyo nyinyi kamati mtakaa muone mboreshe wapi, na wanamichezo mkiwahusisha, mi na imani hawezi wakakataa kitu ambacho ni kizuri kinaleta maboresho mazuri kwenye soka letu.
Asante.
Sio hivyo tu, mnaweza kusoma ile katiba mkaangalia, inawezekana kuna mapungufu mengine mkaiweka sawa. Yeah, nafikiri ni hivyo. Hatujakataa sisi.
Hata Mungu anahitaji kusaidiwa. Mungu anahitaji kusaidiwa.
Acha kukufuru bana.
Na kazi ya Mungu haina makosa.
Eh?
Na kazi ya
Unakufuru.
Si alisema kile ambacho angekifanya
Mungu haina makosa.
Alisema wapi?
kwenye Luka.
Mwanateolojia huyu.
Zuruka za wapi bana?
Hapana.
Ndio maana malaika wapo.
Eh?
Ndio maana malaika wapo.
Mimi jina
Yes.
Imana ni nziza.
Nziza cyane.
Mbona umeniangalia kusema Imana ni nziza?
Hatari.
Hao ndo wale wale wanaohitajika kwa Rema. Sawa. Huyu wazonea sawa. Ndo wale wale walio na issue za mix za Watanzania.
Inawezekana. Haya, twende na mwingine, makamo wa pili.
Wa pili.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kambi ya Wakimbizi ya Nyarugusu, Ofisi ya Bodi Kuu ya Michezo. Mawasiliano yapo. Kiapo cha Kamati Kuu ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Kambini Nyarugusu. Wazifa, Mwenyekiti makamu wa pili. Mimi Mpambala Wilonja Aroni. 1. Ninaapa kwamba nitakuwa mwaminifu, mwadilifu katika kutekeleza na kusimamia kazi zote za kamati ya Shirikisho la Mpira wa Miguu na nitawatumikia wanasoka kwa kuzingatia katiba ya Shirikisho la Soka Kambini. 2. Ninaahidi kwamba nitatetea na kulinda katiba kwa muda wote wa uongozi wangu. 3. Ninaahidi kwamba nitashirikiana na serikali, aidha MOA, shirika la ERC kitengo cha vijana na maendeleo na uongozi wa kambi pia. 4. Ninaahidi kwamba nitasimamia kamati na wadau wa soka bila malipo isipokuwa kwa maslahi ya wanasoka na si kwa maslahi yangu binafsi. 5. Ninaahidi kwamba nitamwajibisha mwanasoka atakayeenda kinyume na katiba bila kujali utaifa, kabila, dini wala rangi ya mwanachama. 6. Ninaahidi kwamba nitapokea ushauri kutoka kwa watu mbalimbali haswa kwa kufanya jumuiya yetu isonge mbele zaidi. 7. Ninaahidi kwamba nitafanya majukumu yangu yaliyomo kwenye katiba ya michezo kambini ya 2020 iliyofanyiwa marekebisho 2023 sura ya 7 ibara ya 9 bila kuvuka mipaka. Kipaumbele changu kitakuwa haki na usawa kwa wanamichezo wote. 8. Ninaahidi kwamba sitajibinafsisha mali za kundi au kuzitumia kinyume na utaratibu wa kamati. 9. Ninaahidi kwamba nitakuwa tayari kuwajibishwa haswa kwa kujiudhuru au kuondolewa, kusimamishwa kwenye uongozi pale nitakapoenda kinyume na katiba pamoja na maelekezo ya uongozi wa MOA, bodi kuu, uongozi wa kambi pamoja na mashirika mengine. Ee Mungu nisaidie.
Bunge la 12. Ndio askari je? Ya
Kuna mbili hapo mtandao. Zote zimesha
Zote ndizo.
Kichumela Kristo. Kichumela Musa. Yora masomo kabisa. Sikia mashaka. Jaza majina tu.
Andika vizuri basi.
Tunaenda na katibu mkuu.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kambi ya Wakimbizi ya Nyarugusu, Ofisi ya Bodi Kuu ya Michezo, mawasiliano 071 066 47 35, email bodi kuu ya michezo kambini @gmail.com. Kiapo cha Kamati Kuu ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Kambini Nyarugusu. Wadhifa: Katibu Mkuu. Mimi Mashaka Minani ninaapa kwamba nitakuwa mwaminifu, mwadilifu katika kutekeleza na kusimamia kazi zote za kamati ya Shirikisho la Mpira wa Miguu na nitawatumikia wanasoka kwa kuzingatia katiba ya Shirikisho la Soka Kambini. Ninaahidi kwamba nitatetea na kulinda katiba kwa muda wote wa uongozi wangu. Ninaahidi kwamba nitashirikiana na serikali, MOHA, shirika la IRC kitengo cha vijana na maendeleo na uongozi wa kambi pia. Ninaahidi kwamba nitasimamia kamati na wadau wa soka bila malipo isipokuwa kwa maslahi ya wanasoka na si kwa maslahi yangu binafsi. Ninaahidi kwamba nitamwajibisha mwanasoka atakayeenda kinyume na katiba bila kujali utaifa, kabila, dini wala rangi ya mwanachama. Ninaahidi kwamba nitapokea ushauri kutoka kwa watu mbalimbali haswa kwa kufanya jumuiya yetu isonge mbele zaidi. Ninaahidi kwamba nitafanya majukumu yangu yaliyomo kwenye katiba ya michezo kambini ya 2020 iliyofanyiwa marekebisho 2023 sura ya 7 ibara ya 10 bila kuvuka mipaka. Kipaumbele changu kitakuwa haki na usawa kwa wanamichezo wote. Ninaahidi kwamba sitajibinafsisha mali za kundi au kuzitumia kinyume na utaratibu wa kamati. Ninaahidi kwamba nitakuwa tayari kuwajibishwa haswa kwa kujihudhuru au kuondolewa, kusimamishwa kwenye uongozi pale nitakapoenda kinyume na katiba pamoja na maelekezo ya uongozi wa MOHA, bodi kuu, uongozi wa kambi pamoja na mashirika mengine. Ee Mungu nisaidie.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kambi ya Wakimbizi ya Nyarugusu, Ofisi ya Bodi Kuu ya Michezo. Kiapo cha Kamati Kuu ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Kambini Nyarugusu. Wadhifa: Naibu Katibu. Mimi Enyonyi Ramadhani Abemba ninaapa kwamba nitakuwa mwaminifu, mwadilifu katika kutekeleza na kusimamia kazi zote za kamati ya Shirikisho la Mpira wa Miguu na nitawatumikia wanasoka kwa kuzingatia katiba ya Shirikisho la Soka Kambini. Ninaahidi kwamba nitatetea na kuilinda katiba kwa muda wote wa uongozi wangu. Ninaahidi kwamba nitashirikiana na serikali, MOHA, shirika la IRC kitengo cha vijana na maendeleo na uongozi wa kambi. Pia ninaahidi kwamba nitasimamia kamati na wadau wa soka bila malipo isipokuwa kwa maslahi ya wanasoka na si kwa maslahi yangu binafsi. Ninaahidi kwamba nitamwajibisha mwanasoka atakayeenda kinyume na katiba bila kujali utaifa, kabila, dini wala rangi ya mwanachama. Ninaahidi kwamba nitapokea ushauri kutoka kwa watu mbalimbali haswa kwa kufanya jumuiya yetu isonge mbele zaidi. Ninaahidi kwamba nitafanya majukumu yangu yaliyomo kwenye katiba ya michezo kambini ya 2020 iliyofanyiwa marekebisho 2023 sura ya 7 ibara 11 bila kuvuka mipaka. Kipaumbele changu kitakuwa haki na usawa kwa wanamichezo wote. Ninaahidi kwamba sitajibinafsisha mali za kundi au kuzitumia kinyume na utaratibu wa kamati. Ninaahidi kwamba nitakuwa tayari kuwajibishwa haswa kwa kujiudhuru au kuondolewa, kusimamishwa kwenye uongozi Pale nitakapoenda kinyume na katiba pamoja na maelekezo ya uongozi wa MOHA, bodi kuu, uongozi wa kambi pamoja na mashirika mengine. Ee Mungu nisaidie.
Ee Mungu nisaidie nisipoteze.
Mbona miwani?
Hapa hivi nasoma kidogo kwa macho. Tatizo la macho kutoa macho. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kambi ya Wakimbizi wa Nyarugusu, ofisi ya Bodi Kuu ya Michezo, mawasiliano iko hapo juu. Kiapo cha Kamati Kuu ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Kambini Nyarugusu, wadhifa mhasibu na mdazina wa shirikisho. Mimi Kilima Mangaiko, moja, nimeapa kwamba nitakuwa mwaminifu, mwadilifu katika kutekeleza na kusimamia kazi zote za kamati ya shirikisho la mpira wa miguu na nitatumikia wanasoka kwa kuzingatia katiba ya shirikisho la soka kambini. Mbili, ninaahidi kwamba nitatetea na kulinda katiba kwa muda wowote, kwa muda wa uongozi wangu. Tatu, ninaahidi kwamba nitashirikiana na serikali MOA, shirika la Yarasi, kitengo cha vijana na maendeleo ya uongozi wa kambi pia. Nne, ninaahidi kwamba nitasimamia kamati na wadau wa soka bila malipo isipokuwa kwa maslahi ya wanasoka na si kwa maslahi yangu binafsi. Tano, ninaahidi kwamba nitawajibisha wanasoka atakayeenda kinyume na katiba bila kujali utaifa, kabila, dini wala rangi ya wanachama. Sita, ninaahidi kwamba nitapokea ushauri kutoka kwa watu mbalimbali haswa kwa kufanya jumuiya yetu isonge mbele zaidi. Saba, ninaahidi kwamba nitafanya majukumu yangu yaliyomo kwenye katiba ya michezo kambini ya 2002 2020 iliyofanyiwa marekebisho 2000 na 2003 sura ya 7 ibara ya 12 bila kuvuka mipaka. Nane, ninaahidi kwamba sitajitambishisha mali za kundi au kuzitumia kinyume na utaratibu wa kamati. Tisa, ninaahidi kwamba nitakuwa tayari kuwajibishwa haswa kwa kujiuzuru au kuondolewa, kusimamishwa kwenye uongozi pale nitakapoenda kinyume na katiba pamoja na maendeleo ya uongozi wa MOA, bodi kuu, uongozi wa kamati pamoja na mashirika mengine. Ee Mungu nisaidie. Jina Kilima Mangaiko. Asante.
Jamani, kipengele hiki kimemalizika na nafikiri wote tumekubali kwamba haya majukumu tuliyopewa na wanasoka tunaenda kuyatekeleza, na ndiyo maana tumeapa hapa kuwa tutawatendea haki na haswa hiki kipengele cha 8 mtakisoma vizuri. Kipengele cha 8 kinasema kwamba ninaahidi kwamba sitajibinafsisha mali za kundi au kuzitumia kinyume na utaratibu wa kamati.
Nimeahidi mali zako.
Sasa wewe mweka hazina.
Nimesema Mungu anisaidie nisipoteze.
Maana hicho kipengele hicho kigumu sana. Ila tuna imani kwamba mambo yataenda sawa na hakuna kitakachoharibika. Basi baada ya kumaliza hicho kipengele, ninaomba nikabidhi hizi funguo za ofisi kama tulizozichukua kipindi cha uchaguzi, nizikabidhi kwa mwenyekiti. Lakini pia nikabidhi muhuri wa ofisi kwa mwenyekiti, na baada ya kumkabidhi funguo na muhuri, tunaomba tukazungukie ofisi za shirikisho aweze kufungua na tuangalie kile ambacho wametukabidhi kama ndo kile kile ambacho kimo au labda tumeiba au tumechukua vitu.
Yeah.
Baada ya hapo tutakuwa tumemaliza zoezi letu na tutarudi hapa kamati kuu kwa ajili ya kuongea na GRS kuhusiana na utaratibu wa ligi ambayo inakuja ya GRS. Kwa machache hayo nawashukuru sana na tuwaombe utekelezaji mwema na ushirikiano vizuri katika haya majukumu mapya ambayo tumeyaanza. Asante.
Samahani kidogo kiongozi, mtanisamehe sana. Ili tuokoe muda, labda inawezekana shirikisho ina mali zingine ambazo hazipatikani ofisini. Nafikiri sio kosa tukizijua, labda vitu kama hivyo, kama vipo, lakini au tutaelezana sisi wenyewe kwenye kikao chetu, eti
Yes, yaani msijali, hiyo ni mali ya jamii.
haina shida.
Tutaelezana, maana hata kusema
Bana, baada ya kiapo. Naam, baada ya kumaliza kiapo, viongozi wamemaliza kiapo na wanakwenda kukabidhiana kama unavyoona, wanashakabidhiana ufunguo, kila kitu, na wanakwenda kukagua, je, yaliyomo yamekamilika au kuna vitu ambavyo ni vipo ndivyo sivyo. Bwana, endelea kufuatilia HIGUAIN Media uweze kufahamu mengi zaidi kutoka hapa hapa kambini Nyarugusu. Tunakwenda kukagua kama walivyokuwa wanasema waheshimiwa.
Makatibu sina wanasogelea kabati faili zote.
Sasa hapo kutakuwa na changamoto sasa. Changamoto iliyopo ni kwamba nafikiri ofisi hii, ofisi ni ya mwenyekiti kwanza. Hii ni ofisi ya mwenyekiti, yawezekana labda pengine kunaweza ukawa faili tunahitaji kuziona, mwenyekiti hayupo na ameacha amefunga ofisi yake, hiyo itakuwa ni changamoto.
Hakujawa changamoto. Sisi kazi yetu ni kukabidhi, hayo mengine ya kutengeneza fulani atakaa hapa, fulani ataishi hivi, hiyo nafikiri itakuwa ya kwenu, ya ndani, japo tuko
Tutaongea kwetu sisi.
Bodi imetuleta hapa kwamba wao ndio walikuwa wanashikilia funguo.
karibu sana.
Tuje kama kamati kuu kujihakikishia vitu viko salama na
Yeah. Tuombe kuuliza ofisi tulivyoichukua ndivyo ilivyokutwa,
ndio
ndivyo ilivyokutwa.
iko vizuri.
Asante.
Yeah.
labda uambie ni nyaraka gani ambazo zinakuwa hapa kwa ufupi.
Nyaraka ni timu na barua mbalimbali zote za kiofisi zote ziko hapa, lakini vitendea kazi vingine kama vya uwanjani, maprotocol ndo wanavyo, lakini jezi za waamuzi, kifaa chote cha waamuzi huwa ni makamisa wanavyo. Na tukiingia hapa tuanze na GRS, na maana kwamba vitakongolewa vyote vifike hapa, vikaguliwe, viorozeshwe, na baadaye mhasibu vile vinavyotakiwa kukaa kwa mhasibu vikae kwa mhasibu, vile vinavyotakiwa kukaa uwanjani kwa protocol vikae hapo kama hivyo. Nafikiri zoezi hili tutalifanya Jumatano ili tuwaweke sawa, ili walete hivyo vifaa hapa na kufanya mambo mengine. Nimeshukuru sana Bodi Kuu ya Michezo.
Asante.
Yeah.
HIGUAIN Media, burudani kwa wote.